Mlango wa 24 wa kitabu cha Isaya. Kichwa cha somo la leo kinasema Bwana atakapobomoa dunia aliyoiumba mwenyewe. Bwana atakapobomoa dunia aliyojiumbia mwenyewe. Mlango wa 24 tuliosomewa tumesomewa jumla ya mistari iko 23, na nimekuwa nasema habari za huu mlango kabla kwa muda mrefu kidogo kwamba kuanzia mlango wa 23 wa kitabu cha Isaya, milango mingi tu iliyopita muda mrefu kidogo. Kila wiki, kila sura tunasoma kila sura kila wiki. Kuanzia 13, 14 na kuendelea mpaka leo mlango wa 24. Kipindi chote hicho kirefu tu Mungu amekuwa ananena kwa kutumia kinywa cha nabii Isaya, kwa kutumia Biblia ambayo tunaisoma leo, habari zake za makemeo na maangamizi na mashutumu kwa mataifa mbali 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 mbali. Mataifa mbali mbali. Tuliona mataifa tofauti. Mwanzoni alianza na mataifa kama alianza na Babeli, wakati mwingine akamsema shetani moja kwa moja kwenye mlango wa 14. Baadaye akawa anataja mataifa mbalimbali, akaitaja Misri, akaitaja Kushi ambayo ndio Ethiopia, baadaye alikuja kutaja taifa lake, akawa anawakemea kwa makosa mbalimbali walio nayo, na tulishasema kwamba makosa yanayofanywa na watu wa dunia nzima ndiyo yale yale yanafanywa na watu wengine wa sehemu yote ile. Yale yale. Lakini tukasema kwamba, na ndio tunarudia leo sasa, tumefika pale kwenye mlango wa 24 huu ambao tumeusoma leo, ambao tuko tunaenda kuhubiri, atakuwa anaikemea dunia yote sasa. Sio maeneo na maeneo. Na pale kwenye milango iliyopita 13 na kuendelea mpaka 23 wiki iliyopita, alikuwa anajaribu kuwakumbusha wanadamu jinsi ya kutengeneza naye. Jamani, acheni hili. Jamani, hili halinipendezi, hili halinipendezi, hili silitaki. Inaonekana kila taifa leo analikemea, wanadamu wale wanaotukemea tu ni kama hawasikii. Sasa anasema pana, ngoja nitaikemea dunia, na katika kuikemea dunia haisemi kama vile anataka watu watengeneza, pana, yuko anaeleza jinsi atakavyoibomoa, kuiondosha. Nani anasikia maneno? Na anaweza nikakwambia haya maneno ni yanatoka kwenye kinywa cha Mungu kwenye Biblia. Haya maneno hutayasikia kwenye ibada yako popote pale ulipokuwa unasali. Hutayasikia popote pale. Naweza nikakupa garanti kwamba utasikia kwenye kinywa cha hapa tunapohubiria kanisa la IFB Baptist Mbezi, Dar es Salaam. Ni hapa tu. Kwa nini hawawezi wakasema? Kwa sababu wao hawataki kusema nani sawa na Mungu anavyosema. Sawa na Biblia inavyosema, hapana. Wanataka kusema, anasema watajikusanyia walimu makundi makundi, kwa sababu wana masikio ya kutafiti, watakuwa hawataki kusikia, wanataka kusikia yale yanayowapendeza wao. Kwenye Timotheo wa pili mlango wa 4. Kwa hiyo watu wanataka kusikia watakavyobarikiwa, lakini hawawezi katokea mchungaji yoyote, kwa sababu anaona atanyang'anywa sadaka, atanyimwa sadaka, atachukiwa, atafanya nini. Sasa wewe utachukiwaje? Wewe ni mjumbe tu. Anayenena ni Mungu. Unaweza kusema ni nini unachokisema? Ni haya makemeo ya Mungu. Na anasema ataipiga dunia, ataibomoa dunia. Ndio sababu kichwa cha somo kinasema Bwana atakapoibomoa dunia aliyoiumba. Kubomoa ni kupasua pasua, ni kuondosha. Ni kama unaenda unajenga nyumba nzuri, baadaye unafika sehemu fulani unatafuta likatapira linaisaga saga. Ndio kimeandikwa kwenye Biblia. Unasema ina maana gani? Ina maana gani? Hemu twende tu kwenye hapo hapo tu kama utangulizi. Anasema mstari ule wa mlango wa 24 tuko pale. Anasema kwa mfano mstari ule wa mstari hata tukianzia tu mwanzo pale. Ngoja tutaenda kwenye mistari ile moja kwa moja. Si nitaka kugusia mistari michache kabla ya kwenda kwenye somo zima, lakini hapana, twende tu kwenye mistari yote. Kwenye mistari yote tutakuwa tunaanza pale. Kwa hiyo kama utangulizi, na hizi habari ambazo tunasoma leo za Mungu kubomoa dunia aliyoiumba, sio Isaya anasema peke yake.
Ukisoma kwenye Mathayo sehemu nyingi, lakini kwa mfano kitabu chote cha Ufunuo kinaongelea Mungu atakavyoipasua dunia. Petro anasema kwenye Petro mlango wa pili, Petro wa pili mlango wa 3, mwishoni mwa sura ya mwisho wa kitabu cha Petro, vitabu vya Petro, sura ya mwisho mlango ni sura ya 3. Anasema hii dunia imewekwa akiba kwa moto, hata iangamize. Kwa hiyo sio kitu kigeni. Kwenye Mathayo 24, Mathayo 24 tuliisoma siku ya Jumapili, watu tunasoma Mathayo kwa sasa kipindi hiki. Tulisoma sio muda mrefu uliopita, nadhani wiki iliyopita au mbili zilizopita, wiki mbili zilizopita. Kwenye Mathayo 24 mlango wa 3 tu peke yake mwanzoni. Wanafunzi wake walimuuliza wakasema, "Mwalimu, hebu tuambie mambo haya yatatokea lini?" Alikuwa ametoka kusema akasema vitu vyote hapa vitaondoshwa na kubomoshwa na kuondolewa, akianza na hekalu. Wakasema hem tuambieni haya mambo yatatokea lini na ni lini ni mwisho wa dunia? Yaani hii dunia mwisho wake ni lini? Hii dunia maana kuna wakati itakuwa haipo. Sasa hem tuambie ni lini? Yesu wala hakuwakemea, hakusema hii dunia bwana ipo muda wote tu, watu wanaopita dunia, mwisho wa dunia. Watu wengine wanakuambia mwisho wa dunia ni wakati mtu unapokuwa umekufa umeondoka. Sawa, kwa mtu mmoja ni mwisho wa dunia, lakini kuna mwisho wa dunia yote. Unakuja. Imeandikwa na Mungu. Hakuwakemea wala hakuambia kwamba hicho kitu hakipo, hapana. Aliwaambia, alianza kuwapa dalili, asema mtaona hiki, mtaona hiki, mtaona hiki. Vingine tutapitia leo kwenye mlango wa leo. Lakini kwa hiyo Yesu mwenyewe alihubiri hizo habari. Yesu mwenyewe alihubiri hizo habari. Kwenye Luka 21 wakati akihubiri kama alivyohubiri kwenye Mathayo 24, Luka anamnukuu Kristo, anaandika habari za Kristo, akasema kwa mfano mstari wa 34 akasema Luka 21:34 akasema angalieni msilemewe na ulevi na urafi na shughuli za dunia. Hizo siku huo mwisho ukaja kwa wakuta hivyo. Anasema nitakapokuwa ninarudi, nitakapokuwa nakuja kuiangamiza hii dunia na kuchukua walio wangu na kuiondosha ile dunia. Of course kuna maana yake zaidi hatua zitakavyoendelea, ni nini kitaanza, nini kitafuata, lakini yote katika yote arudipo Yesu Kristo hii dunia itakuwa haiko kwenye ule mfumo ambao imeuzoea. Hii ya watu kujiabudu, kufanya mambo yao, kucheza na dhambi wanavyotaka na nini, hiyo hali itakuwa haipo tena. Biblia inasema itakuwa kwenye matengenezo mapya. Sasa twende katika ule mlango wenyewe sasa. Twende katika ule mlango wenyewe. Kichwa cha somo la leo kinasema Bwana atakapo bomoa dunia aliyoiumba mwenyewe. Bwana atakapo bomoa dunia aliyoiumba mwenyewe. Hoja ya kwanza tumeigawa katika hoja, na nimeona tutakuwa na hoja kama tatu nne. Kwa sababu vitu vingine vinakuwa vinafanana, lakini ni vizuri kuvisoma katika hoja ndogo ndogo. Hoja ndogo ndogo au hoja fupi fupi. Hoja fupi fupi ya kwanza inasema kuondoshwa kwa binadamu na viumbe. Yaani dunia kukoma kwake, kitu cha kwanza itaanza viumbe vilivyopo, ambavyo cha kwanza ni binadamu. Unasema ina maana gani? Hem tusome kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Isaya 24. Na ngoja nitangulie kusema hata kabla sijausema mstari. Watu wengine wanadhani kwamba kwa kuto kusoma neno la Mungu ambalo yamkini halivutii sana ni kama vile ndo wametafuta ni kama ndo suluhu ya kuepuka makemeo ya Mungu. Hapana, haisaidii. Ni kujidanganya. Yaani watu wanasema hiyo funga, hakuna kujisikia. Sasa hata usipoisikia Mungu akishasema, amesema Mungu ana nguvu zake. Ni vizuri tusikie alichosema. Na Mungu hawezi akasema neno kama anatania tania. Mungu sio wa matani kwamba akasema hivyo afu baadaye akawa anasema ile bwana ilikuwa maneno tu, nilikuwa kidogo nilijisahau. Hiyo biashara haipo kwa Mungu. Kinywa cha Mungu kikinena kimenena. Kwa hiyo hoja kwanza nasema kuondoshwa kwa binadamu na viumbe. Hoja kwanza kuondoshwa kwa binadamu na viumbe. Mstari wa kwanza mpaka wa 6 nasema tazama, nitaisoma yote kwa pamoja. Tazama Bwana ameifanya dunia kuwa tupu. Kitu kitupu hakina kitu chochote. Yaani ni hamna kitu. Aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakao ndani yake. Hapo ukichunguza ni kwamba sio nyakati nzuri hizo. Mkristo mzuri akisikia maneno kama haya, na Petro anasema katika Petro wa pili mlango wa 3, anasema utakapokuwa unasikia hali kama hiyo, Ni vizuri ukae vizuri na Mungu mwenye kuhukumu. Tengeneze na Mungu wako. Mstari wa pili anasema na itakuwa kama ilivyo hali ya watu ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani. Kama ilivyo hali ya mtumwa ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake. Kama ilivyo hali ya mjakazi ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake. Kama ilivyo hali yake anunuaye ndivyo itakavyokuwa hali yake auzaye. Kama ilivyo hali yake akopeshaye ndivyo itakavyokuwa hali yake akopaye. Kama ilivyo hali yake atoaye faida ndivyo itakavyokuwa hali yake ampaye faida. Dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Sasa mtu akisikia maneno kama haya anaambia dawa yake Bwana usihubiri haya, mtu ambie vitu vitamu. Hivi msivisema. Haisaidii. Haisaidii kabisa. Na kimsingi inaleta madhara kwa sababu inamfanya Mungu akasirike. Biblia inasema hasira Bwana ikawaka. Anaona kama anadharauliwa. Hakuna kitu kibaya kuona mtu mwenye mamlaka anaongea kitu alafu watu wanaosikiliza mamlaka yale waliostahili, waliokuwa wanastahili, msikia, waliostahili kuyasikia wakayapuuzia. Wanasema hatutaki kusikia hizo habari, hapana, hiyo inaudhi. Lakini nakuhakikishia Mungu akinena maneno kama haya, tukayasikia, tukayapokea, tukayaamini, Mungu atakuwa na rehema kwetu kwa sababu hata waangamiza wacha Mungu pamoja na waovu pamoja. Hiyo sio tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu kila mtu anavuna alichopanda, ndio kanuni ya Mungu. Leo hii kuna watu wengine anataka aende aishi maisha ya kivivu, kizembe na nini, alafu aende akatafute baraka za kudanganya. Hiyo ndio tabia ya mwanadamu. Lakini Mungu anasema hapana, kila mtu atavuna sawa sawa na kupanda kwake. Kwa hiyo tukipanda ucha Mungu, tukapanda usikivu na kuhakikishia, tukasikia neno la Mungu, tukalisikia, tukapandikiza kusikia sauti ya Mungu, tutavuna kupona. Ndiyo mavuno yake. Mtu anayepanda kiburi na kutokusikia na kupuuzia anavuna maangamizi. Makanisa leo yatavuna maangamizi. Kwenda kanisani tukasema kwa jina la Bwana, sijui tukaimba kwa jina la Bwana, tukaruka, tukavaa uchi kwa jina la Bwana, tukatamaniana kwa jina la Bwana, tukafanya nini kwa jina la Bwana, haikusaidii. Kinachosaidia ni kusikia neno la Mungu kwa jina la Bwana na kulisikia na kulikubali na kuliishi vile. Anasema mtu yeyote atakayesikia maneno yangu katika Mathayo 24, Mathayo 7:24. Anasema akisikia neno na kuendelea mpaka 28. Mtu atakayesikia neno langu na kulitenda atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Lakini yule atakayesikia na kulidharau asilifanye nini? Atafananishwa na mtu aliyejenga juu ya mchanga. Sasa hao ni watu wanaosikia. Mmoja anasikia anatenda, mwingine anasikia hatendi. Mmoja anakuwa kwenye mchanga. Sasa jiulize yule atakayesema sitaki hata kusikia kabisa. Atakuwa kwenye hali mbaya kabisa. So hata anayesikia tu huyo ni mtu mzuri lakini asitende, anajenga lakini anajenga juu ya mchanga. Sasa jiulize ambaye anasema sitaki kusikia. Mtu ambieni mambo ya baraka zetu, tuambie tuonyeshe uponyaji nani. Kama Mafarisayo wanamwambia tu tuonyeshe Kristo, tuonyeshe ishara. Yesu hajawahi kuwaonyesha ishara watu wa namna hiyo. Maneno yale makali kidogo. Utahubirije Mathayo Isaya 24 kwa maneno ya kusifia dunia? Ni vigumu kwa sababu yeye mwenyewe, tusisitize ule mstari wa 3 anasema dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Haya maneno sio maneno ya kucheza. Ni maneno ya msisitizo. Itafanywa tupu. Huku nyuma atasema ataipindua pindua. Huku nyuma ametoka kusema maneno mengine. Anasema hivi, ngoja niwakumbushe tuliyosema. Anasema kama ilivyo hali ya kuhani ndivyo itakuwa sawa na hali ya mtu wa kawaida. Kama ilivyo hali ya mtu mkuu na mtu mdogo, kama ilivyo hali ya tajiri na maskini sawa sawa. Anataka kuambia ni kwamba dunia ya leo watu wamejiwekea vitengo. Kuna watu ambao anataka kila siku akiamka kazi anazozifanya zisikike Tanzania nzima. Wako anakuambia sina kina Diamond. Sijui akianzisha umalaya mpya maana haitwi ndoa. Watu wote wasikie wamsifu. Anasema itafika sehemu fulani wa juu na wa chini hawatakuwa na tofauti.
Anasema hali ya mwenye nacho na asiye nacho itakuwa ina tofauti. Leo hii mwenye nacho na asiye nacho wanatofautiana kwa sababu kuna hii amani, kuna na mfumo ambao umezoeleka. Lakini Mungu atakapokuwa anapindua pindua mambo. Hebu niulize kwa mfano mtu mwenye magari matano, anacho hana anacho, si ndio? Na asiyekuwa na gari, siku Mungu akileta tetemeko akavunja vunja vyote vikaanguka chini, unaniambia kuna tofauti kati ya mwenye magari matano na asiyekuwa na magari? Hali yao inakuwa iko sawa. Ndicho nataka kusema. Anasema nitakapokuwa na vuruga vuruga haya mambo na hajatoa, sio hasira ya Mungu, hapana. Sio sababu hiyo. Anasema hivi. Anasema mstari wa 20, nimeruka kidogo. Ni lazima wakati mwingine tumtetee Mungu. Unaweza kusema sasa Mungu ana nia kuipiga dunia na kuifanya tupu na nini? Basi ni Mungu mbaya huyo, hapana. Sababu anasema mstari wa 20 anasema hivi: dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake unailemea, nayo inaanguka wala haitainuka tena. Ni matokeo ya dunia na mienendo yake inayoifikisha hapo hiyo dunia. Sasa ngoja nikuulize swali. Huu ulevi wa dunia, hii dhambi ya dunia, unataka kuniambia kwamba mtu ambaye atajitenga nayo akaisikia sauti ya Mungu na yeye atahukumiwa sawa sawa na wakati hajafanya hicho kitu? Hapana. Wote of course ni watenda dhambi, tuna kiwango cha dhambi, lakini kuna dhambi zinamuudhi Mungu mpaka anasema basi sina tena msamaha. Amina. Nani anasikia maneno? Ndivyo ilivyo. Tusome mstari wa 6. Kabla ya kwenda mstari wa 6 tumalizie ile mistari tuanze, tulikuwa tumeishia mstari wa twende wa 3. Anasema dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, na maana Bwana amenena hilo. Mstari wa 4 anasema dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Mstari wa 5 anasema tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwamba ni watu. Kuna kamsemo kwako duniani kanasema hivi, dunia sio mbaya, watu ndio wabaya. Ndio sio? Ndio Biblia inachosema vile. Anasema kilicho iharibu hii dunia sio kwamba imeumbwa vibaya au ina matatizo au udongo wake umechoka au ni anasema ni watu wanaoikaa ndio wameitia laana. Kwa maana sababu sasa wameilaanije dunia? Wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Mstari ule wa 6. Ndiyo sababu laana imeila dunia hii na hao wanaoikaa wanaonekana kuwa na hatia. Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu wanaosalia wakawa wachache tu. Mungu anasema kutakuwa na masalia vile vile. Lakini sehemu kubwa ya dunia, na ametoka kusema dunia hii itafanywa tu. Sasa twende katika kitabu cha Petro wa pili mlango wa 3 pale. Twende kwenye Agano Jipya. Tukimbie kidogo. Hii ni sura ndefu kiasi kwamba kwenda kwenye agano kwenye vitabu vingine huwa kidogo ni ngumu kwa sababu sura ni ndefu yenyewe nimeshiba, lakini lazima uende kwenye sehemu nyingine kuifafanua. Mara nyingi tukisoma kitu kwenye Agano la Kale vizuri tukifafanue kwa Agano Jipya. Mstari ule wa Petro wa pili mlango wa 3. Kwanza tuanze na ule mstari wa 3 anasema. Petro wa kwanza 3:3. Petro wa pili 3:3 anasema hivi. Mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho, maana yake mwisho wa dunia, nyakati hizo anazosema zilikuwa zinaelekea elekea. Nini kitatokea? Anaeleza. Watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, kupuuzia, kukejeli, ni maneno hayo hayo na maana kitu kimoja. Hamna kitu maana yake. Anasema watu wafuatao tamaa zao wenyewe na kusema, watakuwa wanasemaje? Iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Maana tangu hapo babu zetu walipolala vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Anza kusema hii dunia bwana, huwezi ukaniambia kitu, ilikuwa hivyo hivyo tu muda wote bwana. Na sasa hivi ndivyo ilivyo. Wana dhihaki vyake. Na wapo kwa mfano somo kama hili tukishalirusha wadhihaki watatokea. Kwa hiyo Biblia haiwezi kaacha kutabiri hicho. Kwa hiyo ngoja nikuulize, akitokea mtu akasikia hili somo akaanza kulidhihaki, unadhani mimi nitashangaa?
Nitaumia. Kwa sababu nitaona kwamba yuliko ninatimiza maelekezo ya Biblia. Na kimsingi wasipodhihaki, asipotokea wawili watatu wakadhihaki, nitashangaa, nitasema nimehubiri kimakosa, kuna kitu hakiko sawa. Walio wengi watakubali, watapenda na watabadilika kabisa. Mahubiri ya namna hii huwabadili wanadamu. Unajua wanadamu tumeumbwa na wema na ubaya kwa pamoja. Yote kwa pamoja. Lakini tukiwekewa mambo mazuri ya Mungu, neno la Mungu likatuingia kwenye mioyo, watu hupendezwa. Watu humrudia Mungu. Hii dunia unayoiona, wewe kuulize. Na wakati tunatafakari haya mambo. Unapoona ukitoka kaskazini mwa nchi mpaka kusini, magharibi mpaka mashariki, ukaizunguka, ukakuta watu wanaweka pembeni Biblia, wanaongelea vitu vyao, wanaongelea sadaka, wanaongelea mafanikio yao, wanaongelea sifa zao, vyeo vyao, nini na nini. Wakaliweka pembeni neno la Mungu. Unategemea hao watu hata wangekuwa wazuri kiasi gani wataponea wapi? Kwa hiyo dunia wa Kristo makanisa vina wayawaya, vinaharibika sio kwa sababu labda ni wabaya kupitiliza, hapana, ni kwa sababu wale walikuwa na jukumu la kuwajulisha kweli neno la Mungu kama hivi tunasoma hawafanyi kazi yao. Kwa hiyo watu ni rahisi kupotea. Hivi wewe ukiwa na mtoto ana kipaji kizuri cha kujifunza mambo na kuelewa, alafu usimpeleke kujifunza yale mambo au ukawa humfundishi, unadhani kile kipaji kitaongezeka? Kitakufa. Kwa hiyo maneno haya, neno la Mungu hili, watu wanapolisikia wanapona kwa sababu wana kipaji cha kutaka kusikia neno la Mungu. Naweza kuambia wako wengi sana, ninawasema kwa wanaodhihaki, lakini niwaseme na wanaofuatilia haya maneno. Kila siku lazima nitumiwe ujumbe na watu, Bwana Mungu awabariki. Hebu ongeza Mungu, msitulie, endelea kuhubiri, hebu endelea kusoma hili neno, ndio tunapona, huu ndio uponyaji huu. Kwa hiyo hao watu wapo. Nani kwa pamoja? Hem, tuende kwenye Petro ile wa pili, tulikuwa kwenye 3:3, twende kwenye 3:10. Ruka mistari kadhaa, nenda kwenye Petro wa pili 3:10. Anasema lakini siku ya Bwana inakuja kama mwivi, katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Niulize, Isaya anachoongea na Petro ni tofauti? Wanaongea kitu kimoja, si ndio? Kwa nyakati tofauti katikati yao kuna miaka, naweza nikadai ningesema miaka kama 700 katikati yao. Lakini kwa sababu anenaye ni Roho wa Mungu huyo huyo, na Kristo alipokuja akanena yale yale. Sasa leo watu wanataka wakienda kwenye madhabahu kuhubiri wahubiri kinyume na Petro. Petro anachokisema wapingane nacho. Kristo anachokisema wapingane nacho. Isaya anachokisema kwenye mlango wa 24 wapingane nacho. Hao watu basi watakuwa wana sehemu nyingine wanaenda, lakini hawaenda alikoenda Kristo wala Petro wala Isaya. Amen. Ndio mahubiri ya leo. Ndio hivyo. Sina jingine, ndio huo ndio ujumbe. Huo ndio ujumbe. Lakini tunaona kwamba hem turudi pale kwenye Isaya 24, tulishia na mstari wa 6. Ndiyo sababu laana imeila dunia hii na sababu kubwa anayoeleza, wamesalia watu wachache. Na kuomba wewe ulioko mbali na ulioko karibu, wewe mwenye sikio la kusikia neno la Mungu la kweli, ujihesabu ubaki katika masalia ya watu wachache wa Mungu. Ni kanuni ya Mungu muda wote. Wakati wa Nuhu alipotaka kuangamiza dunia, kulikuwa na masalia ya nyumba ya Nuhu. Nikasoma Mwanzo 6 mpaka Mwanzo 9. Wakati miango 10 baadaye, kitabu cha Mwanzo mlango wa 19, alipoanza alipoichoma Sodoma na Gomora, ni miji mingi ile na miji ya jirani, sehemu kubwa yamkini ndio dunia iliyokuwepo wakati huo yote. Alipoichoma kulibaki masalia ya watu wachache akina Lutu na binti zake. Hawezi akaangamiza akamaliza watu. Lakini hajasema kwamba atawaacha. Hajasema. Mwaka 1945 mpaka 1939 mpaka 45, miaka hiyo ya vita kuu ya dunia. Kulikuwa kuna pigo la dunia. Watu waliuawa Watu waliteswa kwa njaa, watu wakabaki wana mifupa iliyofunikwa na ngozi, katikati yake hakuna mafuta wala nyama. Wewe niwaambieni uzuri wa mwanadamu. Sawa? Sio huu mfupa. Huu uso wangu mnaoona umependeza au hujapendeza? Umependeza, amependeza hajapendeza. Ndio hapo kanisani tungekuwa tumefika. Ni jamani mchungaji wenu mzuri sio mzuri? Lakini ngoja niwaambie ukweli, tuachane na hiyo. Twende kwenye kweli. Ukitoa hii ngozi, ukatoa haya mafizi na nini, liuso langu litabaki nafanana kama lishetani. Ndivyo ilivyo. Kipindi hicho mwanadamu alikuwa kama lishetani lililofunikwa tu na ngozi, macho yameingia ndani, hatamanishi, havutii. Mungu alitoa mfano. Watu walivyoteswa na kuuawa, wengine walikuwa wanakusanywa. Wayahudi peke yake tu milioni 6 walikufa ndani ya kile kipindi. Haikuwa namba ndogo. Mungu anataka kuonyesha kwamba kabla sijaleta mapigo ya mwisho, ngoja waone. Ni kama wanafunzi kabla hawajafanya mtihani wa taifa, huwa kuna mitihani fulani wanafanyaga kabla. Inaitwa mock. Wajilinganishe linganishe waone kwamba lile la mwisho mwisho likija itakuwaje. Sasa mimi ninachotaka kusema ni kwamba neno la Mungu, Mungu hapendezwi na kuangamiza watu. Lakini anasema watu wameitia dunia unajisi. Lakini vile vile anasema ninawatuma ninyi muwe kama taa na nuru ya dunia. Leo hii Wakristo badala ya kuwa nuru ya kuiangazia dunia ikang'aa ikaona, wamekuwa ndo chanzo kabisa cha kuichafua dunia. Leo hii Ukristoni ndiko uovu wote na dhambi unatokea huko. Mitindo ya uvauchi wote haitoki sehemu nyingine, haitoki kwa Wahindu, haitoki kwa, inatoka kwa Wakristo. Picha za ngono zinatoka kwenye makanisa, mataifa ya Kikristo. Ukienda kwenye kanisa unakuta watu waliovaa. Unaweza kumkuta mwanamke amevaa kitenge kinafunika mpaka uone kiatu, lakini ngozi mwili wake uliojichora, unafiki uliopita mipaka. Alafu utegemee Mungu mtakatifu mwenye macho matakatifu asiyeweza kuitazama dhambi aendelee kubariki? Hapana, ndio sawa analeta anaongea kwenye nani? Isaya 24. Amina. Tuko tunafafanua Mungu anachokimaanisha kwa kutumia mifano halisi, mambo yaliyotokea kwenye historia, lakini mambo ambayo yanasema na Biblia sehemu nyingi nyingine. Kwa sababu watu wengine wanakuwa hawajawahi kusikia hizi habari. Huu mlango nilikuwa nawaambia jamani, tutakapofika kwenye Isaya 24 mjiandae bwana. Mungu atakuwa anaikemea dunia, atakuwa anainuia dunia na ndio hiyo ya leo. By the way, kwenye mlango wa 25, 26, 27 na kuendelea kidogo atashusha. Atakuwa amesema waliosikia wamesikia, sitakaa na hasira muda wote, niache mpaka wakati utakapotimia. Ataanza kuongea vitu vingi vingine tofauti kidogo. Kwa hiyo tunaona sababu ni nini inayomuudhi Mungu. Sababu anasema mstari wa 5 tusitize pale, anasema dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri. Ngoja nikwambie nini, nifafanue maneno. Jema na baya kwenye uso wa dunia halitokani na moyo wa mwanadamu. Ni Mungu aliyesema kwa mara ya kwanza usiue, mauaji yakaanza kuwa ni dhambi. Kabla ya hapo ulikuwa sio dhambi. Ni Mungu aliyesema kwamba usizini, usiseme uongo, usifanye nini. Kabla hajaitoa sheria watu walikuwa hawafanyi hivyo vitu. Kuna madhehebu ya dunia hii wanafanya vitu ambao hawamwamini Mungu. Ngoja nikuonyeshe kwamba Mungu wa mbinguni ndio mwenye kutujulisha lililo jema na lililo lisilo jema. Na nitaeleza kwa nini nafanya hivi vitu. Kuna maeneo kwenye hii dunia watu wanatembea uchi wa mnyama na hawaoni aibu. Wako. Sehemu mbalimbali, makabila mbalimbali. Sababu hawajawahi kuisikia, hawataki kuisikia, walishasikia lakini hawataki kuisikia sauti ya Mungu, wakaamini. Mungu ndiye anatuambia kwamba hiki kitu ni kibaya, kitu ni kibaya. Sasa unaona hiki ni kizuri. Unaweza kusema unalenga kusema nini? Nataka kufafanua mstari wa 5 unaoihukumu dunia, unaosema hivi: tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria. Dunia imeasi kila maelekezo ya Mungu.
Mungu anasema usiue, usifanye nini, watu wanakuambia tunataka kutoa uhuru watu wenye kutoa mimba watoe, akiamua akaiweka wiki hii, akaitoa wiki mbili zijazo, furaha kwake vyote vile. Huko ndo kuiashi sheria ya Mungu. Hakuna sheria nzima katika amri za Mungu, katika jema na baya la Mungu. Mungu akasema kutakuwepo na muunganiko kati ya mtu mume na mtu mke. Leo hii dunia inachukuliwa na kitu kinaitwa ushoga. Mwanaume na mwanaume wanajitungia sheria yao, wanakuwa ndio mume na mke wakiwa wamevaa na suti. Sasa hivi wanaongoza mpaka mataifa. Unakuta mtu mkuu wa dini, mkuu wa dini, mkuu wa serikali yote ile wanafanya hivyo. Unasema labda bado Tanzania tu ni dakika chache na vinafanyika. Sasa hivi ushoga unao kuwa ndani ya vijana wa Kitanzania, vijana miaka 10, miaka 8 mashuleni huko. Tena ninaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipige marufuku boarding za shule. Ndiko watoto wanajifunzia huo uovu. Angalau wakae na wazazi wao au walezi wao. Asiye na baba akawa hana mama, basi atakuwa na babu, atakuwa na bibi, asiyekuwa na hawa wawili, atakuwa angalau na mjomba. Hapo Kenya wameanza. Kuanzia 2023 Januari serikali ya Kenya imepiga marufuku hakuna mtoto anayesoma kitu kinaitwa shule ya msingi. Na wao shule ya msingi wanafika mpaka darasa la 8. Wana umri mkubwa kidogo kuliko wa kwetu. Hakuna kwenda kitu kinaitwa boarding. Natoa mfano. Hata ungekuwa nyumbani dhambi zinafanyika. Unaweza kusema sasa nini kifanyike? Mimi ningeomba makanisa yote yale yanayo kazi yao wanayofanya kazi ya kukusanya sadaka, wakusanye hizo sadaka zao lakini wahubiri kama ninavyohubiri hivi. Wahubiri saa 24. Kuna watu watapona. Lakini Mungu anasema sitalea dhambi mpaka milele. Haiwezekani. Siwezi. Hemu angalia kwenye uso wa hii dunia kiwango cha zana, zile zana za manyuklia na vyombo vikali vinavyosafiri juu ya anga sehemu kubwa ya uso wa dunia. Hauwezi kuniambia kwamba vimetengenezwa na mwanadamu, hapana. Ni nguvu kutoka juu. Ni shetani wanayemwabudu. Mungu akasema si wanamwabudu, hemu waache wamalizane, nitamtumia shetani. Ni kama ambavyo shetani Mungu alimtumia shetani kumpiga Ayubu. Aliyekuwa anaruhusu pale ni Mungu. Mungu alikuwa anafanya kwa makusudi yake ya kumkuza na kumkuza Ayubu kiimani, lakini pia kutufundisha na sisi tutakao kuja baadaye kuwa tayari kupitia kwenye machungu bado tukawa tunamtumainia Mungu. Lakini aliyekuwa anafanya ile kazi alikuwa shetani. Leo hii hizo silaha unazosikia zinazo rindima kwenye uso wa dunia, sijui Korea Kaskazini, sijui Urusi, sijui Uchina, silaha zilizoko kule zikilipuka hata 5% tu peke yake, hii dunia inalala chini. Mungu kaongea kwa ukali kwenye Isaya 24. Lazima na sisi tunapohubiri tuhubiri hivyo hivyo. Sasa nihubiri nini? Tofauti na kilichoandikwa. Hebu tuende katika hoja ya pili. Tuende kwenye hoja ya pili. Inasema hivi. Anasa ni sababu ya pili ya Mungu kuleta hukumu duniani. Sehemu ya kwanza nasema wamezikataa sheria. Jamani, vile vitu ngoja niendelee kusisitiza pale kusudi dunia itakapokuwa inahukumiwa na Mungu huyu iwe inajua kabisa kwamba ilijiamulia yenyewe ndio ilichagua hiyo njia mbaya. Kabisa tumtetee huyu Mungu. Mungu anataka tumtetee. Anasema ninyi Roho Mtakatifu ni ananishuhudia na ninyi pia ni mashahidi wangu. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba nataka na ninyi mwe mashahidi. Kila jambo jema Mungu aliloliweka. Mungu alisema usidhulumu. Leo hii dunia imejawa na dhuluma. Ndio sio? Tuhubiri wote. Leo hii kusikia mtu anayeishi mjini, tuko kwenye jiji la Dar es Salaam, tuchukulie mfano wa jiji la Dar es Salaam, kusikia mtu ambaye anaishi hana michepuko miwili mitatu, wa kike na wa kiume, vijana kwa watu wazima, mitatu minne, ni jambo la ajabu sana kusikia kwamba huyo mtu hayupo. Sasa hawa wahubiri wa sadaka hata wasema hawezi.
Hawezi. Hawezi kuwasema. Kwa sababu ndio wanaomweka mjini. Utasikia kuna mtu mmoja anaitwa Siji Mwakasege. Napenda kumsema kwa sababu ni hatari kuliko watu wengine. Wengine unaweza ukawashtukia yule utamshtukia. Anakuambia yeye muda wote asipokuhubiri ndoto vitu ambavyo hata Kristo hakuwahi kuvisema hata siku moja. Hebu jua unahubirije, unajengaje kanisa juu ya mahubiri ambayo hata Kristo hajawahi kupata dakika moja kuisema? Tuko una mahubiri yako mwenyewe. Lakini akitoka pale kwa asipohubiri ndoto atakwambia kale ka sadaka kazuri ka ukombozi kale. Kazuri kale ambako unakatenga na mahali tofauti wakati tofauti kwa nini, alafu na kusema amina, sema amina, sema amina. Ili kusudi aendelee kuwadanganya na kufurahishwa naye. Biblia inasema ole wenu watu wote wakiwapenda. Luka 6 mstari wa 26. Kwa maana ndivyo waliowafanya manabii wa uongo waliokuwepo kabla yenu. Ndivyo wafanya baba zenu walichowafanya manabii wa uongo, waliwapenda. Hebu nitafutie Mkristo wa Tanzania asiyependa mahubiri ya visadaka na ndoto za Mwakasege. Ukimuuliza ndivyo alivyofundisha Kristo hata kimoja? Hapana. Lakini wanampenda. Ili kusudi watimize Luka 6:26. Ole wenu watu wote wakiwapenda na kuwanenea maneno mazuri. Nani atatoka hapa na nilaumu anasema oh, umehubiri vitu vikali na nini? Sasa nimehubiri nini? Kuna kitu nimekihubiri ambacho hakikutoka kwenye Biblia? Hakipo. Sina cha hizi. Mimi sina Biblia ni nyingi, haihitaji msaada. Uhitaji kwenda kutafuta vitu vingine kuiongeza Biblia. Kila siku nahangaika nipungue, yani vitu vyote kwenye Biblia angalau niguse hata robo yake. Siwezi. Ni vingi. Nitapata muda gani wa kwanza kuongeza doctrine zangu binafsi? Nitazipata wapi? Biblia yenyewe huwezi kuimaliza. Leo hii tu Isaya 24 kuna vitu tutaviacha. Je, tutakuwa ndo hata visikia tena? Hapana. Roho Mtakatifu atajua kwamba hapa kuna kiporo amekiacha, muda hautoshi, nitawaletea siku nyingine kwenye mahubiri katikati. Labda siku akiwa anahubiri Sabato, anahubiri chakula, anahubiri nini, ataisema tena. Amen. Ndio habari. Hoja ya pili, anasa. Sababu ya kwanza ni dunia kuacha yaliyo mema na mabaya aliyoyaeleza Mungu, ambayo ndio sheria ya Mungu. Anasema ole wenu mnaofanya usiku kuwa mchana na mchana kuwa usiku, ndio dunia inafanya. Isaya 5. Tushatoka huko zamani. Leo hii akitokea binti anayevaa vizuri, anataka kuvaa vizuri kama binti, akavaa sketi, akavaa gauni, dunia inamcheke na mshangaa. Wanaofanya usiku kuwa mchana, mchana kuwa usiku. Alafu Mungu hawaache, hapana. Mungu hajalala wala hajasinzia. Hoja ya pili kuanzia inaanzia mstari wa 7 mpaka 12. Tuisome haraka yote pamoja. Anasema hivi. Tumeona sababu ya kwanza ni kuikataa sheria ya Mungu, si ndio? Amesema dunia imeikataa, imeipindua. Nilichosema ni kizuri, wao wakasema ni kibaya. Nilichokiharamisha wao wakakihalalisha. Leo hii kila kitu alichokihalalisha Mungu, wanadamu wamekihalalisha. Katika jina la demokrasia, katika jina la haki za binadamu, katika jina la haki za mashoga, katika jina la haki za wanawake, katika jina la haki sijui za watu gani na nini. No. Sio sawa. Katika jina la usomi, katika jina la sayansi, katika jina la kila kitu. Mungu anawaangalia, Biblia inasema yuko mbinguni anawacheka. Jamani, usiombe kuchekwa na Mungu. Mungu anaongea peke yake. Mstari wa 7 anasema divai mpya inaomboleza. Mzabibu umedhoofika. Watu wote waliochangamka moyo wanaugua. Sauti ya furaha ya matoazi inakoma. Hizo ni vifaa vya ni ala za muziki hizo matoazi. Ala za muziki, vifaa vya kutengenezea muziki. Kelele yao wafurahio imekwisha. Hiyo ndo mipira, ni kombe la dunia. Kipindi hiki kinaitwa kombe, nasikia kuna kombe la dunia. Furaha ya kinubi imekoma. Mstari wa 9. Hawatakunywa divai pamoja na nyimbo. Kileo kitakuwa uchungu kwao wakinywao. Mji wa machafuko umebomolewa. Mji wa machafuko ni nini? Ni ghasia ghasia. Uje uisikilize Dar es Salaam. Siku moja nilipita Sinza usiku. Sio usiku sana, kwa usiku mapema kwenye watu wanatoka kwenye harusi. Bana huku madanguro, huku pombe, huku majambazi majangi, huku makaburini sijui kuna manini wale maka. Yaani ni mji wa fujo.
Huko vijiwe kelele, kingine kinapiga huko, kingine kinapiga. Unashindwa kujua kijiwe cha night club na kijiwe cha harusi ya Kikristo, maana kule kuna kumbi nyingi za Kristo, za harusi. Unashindwa kujua tofauti. Alafu wameanza kwa sala, Bwana tunaomba ubariki harusi, uibariki sana na nini. Bwana sio hivyo. Sio hivyo. Mungu yuko unaona maneno ametoka kusema habari za watu kuiasi za sheria yake, amehamia akaja kwenye furaha zao. Ala za mziki, matoazi, unywaji wa vileo. Anaita divai, lakini Biblia King James hajaita divai, imeita mvinyo. Hiki ni vinywaji vyenye pombe. Nitangulia kusema pia, lakini leo sitaisema habari tofauti ya vinywaji. Kwenye Biblia mvinyo maana maanisha pombe, vinywaji vyenye pombe ndani yake. Divai humaanisha vitu kama jamii ya soda, malta na nini, hizo zote zinaitwa kundi la divai. Anaendelea mstari ule wa 10, mji wa machafuko umebomolewa. Hapa Mungu yuko anawajenga au yuko anawabomoa? Kila nyumba imefungwa asipate kuingia mtu awaye yote. Pana kilio katika njia kuu kwa sababu ya divai, furaha yote imetiwa giza na changamko la nchi limetoweka. Ndani ya mji umebaki ukiwa na lango lake limepigwa kwa uharibifu. Ndiko tukasema anasa. Hapa anachokiongelea ni anasa. Ulevi, pombe, kelele za miziki na makundi mengine, makelele sijui za mipira. Kuna anasa nyingi nyingine hata wewe na mimi hatuzijui. Unaweza kuwa unafikiria anasa labda ni labda ni pombe na nini, hapana. Kuna vitu vingi sana wanafanya. Ulaya, hebu ngoja niwaambie vitu ambavyo hamjawahi hata kusikia na naamini na Tanzania vipo. Kuna sehemu naomba nijaribu kueleza kwa lugha isiyochafua madhabahu, lakini mjue hilo. Kuna sehemu watu wanaenda kuangalia matendo ya ngono live, wanalipia. Nani amenielewa? Wanalipia gharama. Ndio naomba niishie hapo. Juzi juzi niliona msikia. Juzi juzi niliona BBC. Kwa hiyo sio kwamba ni sehemu ya ajabu ajabu. BBC si watu wote tunaiangalia angaliaga, japo mimi sina muda sana. Mara moja moja ninaweza nikapita pale. Niona BBC wanaonyesha kuna watu 2500 walikusanyika kwenye beach moja. Beach ni kama ufukweni hivi, karibu kwenye bahari. Ufukweni wakiwa watu 2500 wameungana eti wanapiga campaign ya eti campaign. Ni vitu vya ajabu sana kuvieleza. Hata mimi usipoelewa usishangae, na mimi sikuelewa. Kwa hiyo ninakueleza tu kidogo nilichoelewa kidogo. Usipoelewa ujue kabisa hapa haielewi. Wako uchi wa mnyama, watu wa rika zote, lakini nilichokiona ni watu wazima, labda wameanzia miaka 18 kwenda juu. Umri wa juu haukujulikana, lakini walianzia 18 kwenda juu. Sawa. Wamekusanyika 2500 wakiwa uchi wa mnyama, baadaye wakiwa wamejipaka na rangi za kijani na nini. Eti ni kampeni ya kansa ya ngozi. Kweli? Wanawake kwa wanaume 2500. 2500. Hiyo ni namba ya unaongelea kata au zaidi ya kata. Taifa la Kikristo hiyo. Sasa hivyo vyote ni iko kwenye makundi ya anasa. Kwa ni katika makundi ya matendo ya mwilini. Sihitaji sana kufafanua haya mambo kwa sababu tusitize mstari ana sauti ya furaha na matoazi imekoma, kelele ya furahio imekwisha, furaha ya kinubi imekoma. Leo hii ndio hiyo mipira, ndio hiyo miziki, ndio hiyo sinema, ndio hivyo nini, hiyo ndio kila kitu, kila takataka. Tusome kwa mstari wa 13, hoja ya tatu inasema hivi: wenye haki watakuwa wanafurahi. Wewe nikwambie kipimo kwamba wewe ni mwenye haki atakuwa anafurahi. Kwanza utafurahishwa na mahubiri kama haya.
Ukiona mahubiri kama haya yanaweza kukufurahisha, ujue kwamba utaingia kwenye kundi la wenye haki watakao kuwa na furaha. Wenye haki watafurahishwa na makemeo ya Mungu. Wakati watu wa dunia watakuwa wanachukizwa na makemeo ya Mungu. Imeandikwa. Hata Yesu alikuwa anasema imeandikwa. Naomba niyasome. Kuanzia mstari wa 15 16. Niko nasoma kipengele cha tatu. Tuko tunaangalia somo kubwa la kipengele Mungu atakapokuwa anaibomoa dunia aliyoiumba yeye mwenyewe kwa mapenzi yake. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, wakati naitafuta hii hoja ya tatu, kwenye kitabu cha Mwanzo Mungu alipoanza kujipanga kuiangamiza dunia kwa gharika la nyakati za Nuhu. Anasema Mungu akajuta kwa nini amemuumba mwanadamu juu ya uso wa dunia. Nasikia maneno? Akajuta. Wewe kwambieni, kwa mtu mwenye macho ya rohoni. Macho ya rohoni ni nini? Ni haya. Macho ya rohoni ni haya. Kwa mtu mwenye macho ya rohoni haoni kwamba haya mambo yako mbali sana. Sio mambo ya kusema Isaya aliyasema yako huko. Na huyu mwingine anasema yako hapana. Isaya aliyasema yakiwa mbali, lakini tunahubiri yakiwa, anasema mtakapoona mambo haya yakianza kutokea, changamkeni mjueni kwamba yako mlangoni. Yako mbele yenu karibu kabisa. Sasa hivi dunia, na nitakuja kuhubiri hilo hapo, sikumbuki, sijui ni lini, sijapanga, lakini nadhani mapema mwaka 2023 nitaihubiri. Dunia iko kwenye hatari. Wanadamu wanatengeneza wanadamu wengine wa viwandani, yanaitwa maroboti. Wanayaandaa yaolewe na wanadamu. Sasa jiulize, kuoa mashine. Yaolewe na yawaoe wanadamu. Kwa hiyo kama ni mashine la kike linaolewa na mwanaume, na mashine la kiume inaoa mwanamke. Vitu tu, na linaongea na lina akili kuliko hata mwanadamu. Na yanatengenezwa kwa kasi kubwa. Ulishawahi kutembea mjini Dar es Salaam ukaona wingi wa magari? Sasa yale yanatengenezwa kwa wingi kuliko yale magari yaliyoko Dar es Salaam. Leo hii hapo Japani vijana wengi wa Kijapani wanaoa maroboti. Kwa sababu Japani ni nchi ya maroboti. Unaweza kusema nini nishakuwa kule napajua vizuri, nimekaa pale. Na nakwambia roboti haliwezi likakuchiti bwana, lina hawa mabinti hawa vidosho dosho hawa watani wanakudanganya danganya, lakini ili roboti likishakukubali imekukubali basi. Hiyo ndio akili ya mwanadamu, ameenda chini kuliko hata kuku. Mtu mmoja anaitwa Elon Musk. Sio kwamba na wasema kwa sababu na wakubali, hapana, lakini anasema dunia inasikia. Elon Musk sasa hivi ndo anasikia ndo tajiri namba moja wa dunia, si ndio? Alisema hatari iliyoko kwenye uso wa dunia wala sio kwamba ni magonjwa, magonjwa yanakuja ni hatari, na tuliona tu mifano. Siku zilizopita mliona kwa macho. Anasema tatizo sio wala labda uchumi wa dunia kwa anasema hatari iliyoko kwenye uso wa dunia ni kitu kinaitwa artificial intelligence AI. Inatengeneza maroboti na majitu mengine yote. Ama ina mpango wa kumchukua hata mwanadamu, achana na robot iliyotengenezwa likakaa pale. Likajifanya kama ndo. Sasa hebu jiulize, kama binadamu, nafasi ya binadamu itakuwa imechukuliwa na maroboti, hiyo dunia itaendelea kuwepo? Robot itazaje? Manake dunia iko inajiandaa kuondoa kazi ya Mungu na kuweka pembeni shetani alete ya kwake kupitia kwa majina ya wanasayansi. Elon Musk anasema hiyo ndio hatari iliyo kwenye uso wa dunia kubwa. Sio kwamba ni mcha Mungu yule mtu. Tajiri namba moja wa dunia, unaweza kuamini kwamba, unaweza kujua kwamba kabisa hana habari za Mungu. Hana habari za Mungu. Nilikuwa nasoma ile hoja ngapi hapa? Mstari wa ngapi? Wa 15 mpaka 16, nisije ngoja nimalize. Mstari wa 15 mpaka 16 nasema hivi. Maana katika dunia, katikati ya mataifa itakuwa hivi, kama wakati utikiswapo mzeituni, kama wakati waokotapo zabibu baada ya mavuno yake. Hawa watainua sauti zao, watapiga kelele kwa sababu ya utukufu wa Bwana, watapiga kelele toka baharini. Watu wanaopiga kelele kwa sababu utukufu wa Bwana, naweza kuambia hizi ni kelele. Kuna watu wanapiga kelele kwenye kundi la kwanza tumeona, lakini kelele za maombolezo. Hizi zinazosikia hapa ni kelele za furaha, zinazofurahia utukufu wa Bwana. Zinafurahia Mathayo 24 ikihubiriwa. Amini Isaya 24.
Na Mathayo 24 vinafanana. Kwa sababu hata Mathayo 24 inahubiri habari hizi. Kwa hiyo ni 24 kwa 24. Kwa hiyo hata nikisema Mathayo 24 sijakosa, lakini naiongelea Isaya 24 ya leo. Ndio yameandikwa. Na Yesu alisema imeandikwa. Kwa hiyo mtu anakuhubiria alafu hawezi akakuthibitishia kwamba imeandikwa. Unajua anakudanganya. Lazima kwambie imeandikwa wapi? Imeandikwa. Na shetani alipotaka kuja kumdanganya, kumjaribu Yesu, anasema imeandikwa. Ndio sababu tunaenda kwenye maandiko. Ndio sababu nakutaka uzoee kusikia sauti ya mchungaji ambayo ni imeandikwa. Mchungaji wako sio mimi, mchungaji wako ni Kristo. Mimi ni kondoo mmoja wapo kama wewe. Na sijao kuwasitiza sana. Okay, tupeane heshima, mwenye mamlaka apewe heshima, mkubwa apewe heshima, mdogo apewe heshima inayomlingana kila mtu, lakini tujue kwamba wote tunachungwa na mchungaji mmoja ambaye ni Kristo. Ndio sababu hatuna mamlaka juu yetu, useme juu yetu kuna nani? Mwangalizi baada ya mwangalizi, sijui kuna mchungaji mwingine yuko juu na mwangalizi mwingine mpaka unafika ngazi ya kitaifa, baada ya kitaifa unaenda kidunia. Hapana. Tukitoka hapa tunaripoti moja kwa moja kwenye kiti cha Kristo mbinguni. Kabisa. Ngoja tu. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna upande wa pili wa furaha. Mstari wa 10 anasema hawa watainua sauti zao, watapiga kelele kwa sauti ya utukufu wa Bwana, watapiga kelele toka baharini. Basi mtukuzeni Bwana katika mashariki, litukuzeni jina la Bwana Mungu wa Israeli katika visiwa vya bahari. Anasema ukisikia bahari ujue maana yake ni eneo kubwa. Bahari sio maeneo madogo madogo. Anakuambia kwenye uso wa dunia sehemu yoyote kutakuwa na watu masalia. Anasema ni kama masalia. Ndipo ametumia lugha la mtini unavotikiswa. Alikuwa anaonyesha wakati wa kuvuna kwamba unapovuna, ngoja nikwambie, huwezi kwenda kuvuna shamba la mahindi ukalimaliza, lazima kuna vimahindi vitajificha. Ndiyo taswira ya masalia. Mungu ataenda akusanye yani yale wanaobaki, sio kwa kujificha hapana. Ni taswira tu kwamba kama ambavyo akivuna mvunaji huwa kuna vitu vinabaki, ndivyo uchache wa vitu vinavyobaki ndivyo masalia ya Bwana katika kazi yake. Ya watu wanaobaki wanamcha Mungu. Wasiobebwa na doctrine na uovu na uongo wa dunia hii. Amen. Yes, ndivyo ilivyo. Twende kwenye hoja, Mungu akitupa neema itakuwa ndo hoja ya mwisho. Hoja ya mwisho nasema mapigo zaidi dhidi ya dunia. Mungu ametoka kusema atakavyoipiga dunia, dunia na waya waya na nini. Lakini akaongelea na masalia wacha Mungu wake na nini. Lakini anarudia kwenye sura hiyo hiyo, anaanza kufafanua hasira yake. Maana yake hivi ulishawahi kukutana na mtu ameudhiwa, anaenda anakuambia anakuambia anakuambia, baadaye mnafikiri mmemaliza, baadaye unasikia anaanza upya tena kurudia magomvi yalivyoanza, si ndio? Ndivyo ilivyo. Kwa mfano kwa mtoto mkorofi, unaweza ukamkanya ukamkanya ukampanya mkamaliza. Baadaye ikabidi uanze tena. Unaona hatoshi. Mungu ndicho anachofanya. Tunaona mapigo zaidi au makemeo zaidi ya Mungu ndani ya mlango huu. Ametoka kumaliza akasema masalia wacha Mungu wenye furaha, anarudia tena waovu. Anasisitiza kwa sababu inaonekana hiyo sehemu hawasikii. Watu wasikie tena anavyosema. Twende kwenye mstari ule wa 17 mpaka 25. Ngoja naisome yote alafu niunganishe yote kabisa. Mstari wa 17 anasema. Kwanza mstari wa 17. Hofu na shimo na mtego vi juu yako mwenye kukaa dunia. Hapa anaongea na dunia, anaongea na watu wachache. Dunia nzima, si ndio? Nasio ni hofu na mitego. Mstari wa 10, itakuwa kila akimbiaye sauti ya hofu ataanguka katika shimo. Na kila apandaye na kutoka shimoni atanaswa na mtego. Mungu anasema nina hasira kiasi kwamba hawa watu hawatapigwa kwa kitu kimoja. By the way, Mungu mara nyingi anatumiaga vitu vitatu vikubwa. Njaa, vita na magonjwa. Hebu jiulize, mtu anaumwa na ni vita vinalindima juu, alafu ana njaa. Anaponea wapi? Ndicho anachosema Mungu. Anasema ukitoka kwenye shimo unaangukia kwenye mtego. Anasema. Kwani ngoja niulize. Haya maneno sio matamu sana, si ndio? Katika hali hata mimi siwezi kusema ni matamu, si ndio? Dawa yake tuache kuyasikiliza eti. Sasa Au tufunike funike eti? Hapana, tuyaseme. Tuyaweke katika maisha halisia ya leo. Dunia mstari wa 10 na anaendelea anasema mstari wa 18 mwishoni anasema kwa maana madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi na misingi ya dunia inatikisika. Ili ni pigo kubwa. Mjiulize nyumba yenyewe tu misingi ya dunia ikitikisika ukaona nyumba, anasema misingi ya dunia, maana dunia ni hilo ni pigo kubwa. Huo ni mtikiso mkubwa huo. Dunia yenyewe. Mstari wa 16 anasema dunia kuvunjika inavunjika sana. Dunia kupasuka inapasuka sana. Dunia kutikisika inatikisika sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake unailemea, nayo inaanguka wala haitainuka tena. Yale maneno yalikuwa anayakemea mwanzoni kwenye mwanzo wa Isaya 24, ameona hayakutosha, anarudi tena. Anayasema tena. Na sisi tunarudi tena. Tunayasema tena. Mstari wa 10 21 anasema tena itakuwa katika siku hiyo Bwana ataliadhibu jeshi la mahali palipo juu katika mahali palipo juu na wafalme wa dunia katika dunia. Unaweza kusema ni vigumu sana kuelezea maana yake kwa herufi ndogo kwa muda mchache tulio nao. Anasema wakuu wa dunia, mifumo mingi ya ulimwengu huu uharibifu hautokei chini, unatokea juu. Hizo unasikia sijui ni haki za mashoga na nini hazitokei nyumbani, hazitokei kwenye kata na kwenye kitongoji, zinatokea kule juu kwenye watu wa mamlaka ya dunia hii. Zinashuka mpaka kwa watu wa chini. Ndio anapiga kuanzia juu. Wafalme wa dunia katika dunia, mstari wa 22, nao watakusanywa pamoja kama vile wakusanywavyo wafungwa katika shimo, nao watafungwa katika gereza, na baada ya muda wa siku nyingi wataajiriwa. Ndipo mwezi utatahayari na jua litaona haya, kwa kuwa Bwana wa majeshi atatawala katika mlima Sayuni, katika Yerusalemu na mbele ya wazee wako kwa utukufu. Amefunga mlango wa 24. Tumesikia nini mwishoni hapo? Jua kutiwa giza, mwezi kutokutoa mwanga wake na nyota za mbinguni na nini. Hiyo kauli kwa kawaida nimeshaihubiri siji kwenye kitabu cha Mathayo 24. Hiyo ni ishara za ujio wa pili wa Yesu Kristo kuja kuitwaa dunia yake. Muda wote anaweza kusema kutakuwa na vita na njaa na madhiki na nini, lakini ukisha sikia anasema nanyi mtakapoona, anasema ndipo mtakapomwona mwana wa, anasema kabla ya siku hizo jua Mathayo 24 niko naisema tu. Jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga. Anasema ndipo mtakapoiona ishara ya mwana wa Adamu mbinguni akija juu ya mawingu na nguvu na utukufu mingi na malaika kuja kufanya haya yote. Kwa hiyo ukiangalia haya maneno yana uhusiano na nyakati za ujio wa pili wa Kristo, na anasema ndipo dunia nzima itaomboleza. Kwa nini omboleze? Kwa sababu haya yote ilikuwa imeenda kinyume naye. Makanisa yameenda kinyume. Sheria za dunia zimeenda kinyume, lazima waomboleze. Lakini mimi siwezi nikawa nimependezwa na sheria ya Mungu. Ninashindana kila siku nijaribu kuzishika sheria ya Mungu nizihubiri, na ninyi mnakuja tunahubiri hapa tunasikia, alafu tuanze kuomboleza pamoja na dunia. Itakuwa haina maana. Lazima tufurahi. Anasema katika Luka, tumalizie kwenye Luka, tuondoke kwa furaha kwa neno la kutia moyo. Luka mlango ule wa 21 mstari wa 34 anasema hivi. Twende tufunge pale. Luka tutakuwa tumemaliza. Luka 21:34 anasema hivi. Nimesema 30 34. Hapana, hapo nitakuwa nimeenda mbali sana. Luka 21. Tusome mstari wa 27, 28 anasema hivi. 28 ndipo utafuta anasema hivi. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea changamkeni. Yaani ukisikia haya makemeo ya Mungu na nini, badala ya kuchukizwa na nini, changamka, furahia. Ndicho anachosema. Mkaviinue vichwa vyenu kwa kuwa ukombozi wenu unakaribia. Ndio sababu, ndio maelezo haya. Mungu awabariki sana, tutakuwa tumeshia hapa, tutakapokutana neema ikitufunika, tutakuwa kwenye mlango wa 20 na Na tano. Mungu awatangulie. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili, kwa ajili ya neno lako Mungu. Sifa na utukufu na Mungu liinuliwe jina lako. Baraka zako Mungu zikawa na watu wako, zikatutangulie, ukatuongoze pia kutenda mapenzi yako Mungu. Ili kusudi tusistahili adhabu pamoja na dunia. Mungu ajabu. Asante Kristo kutujulisha makusudi haya katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunapokea. Amen.